Tupige makofi jamani, katika jina la Bwana wetu Yesu.
In the name of our Lord Jesus Christ. It is good that we are here
Ni furaha sisi kuwa hapa
and share the word of God together.
na kushiriki neno la Mungu pamoja.
My name is Margaret
Jina langu ni Margaret
from South Africa.
kutoka South Africa.
It is not the first time for me to be here.
Sio mara yangu ya kwanza kwa mimi kuwa hapa,
I'm coming here for the second time,
ni mara yangu ya pili mimi kusimama hapa,
especially here in Dodoma.
na hususan hapa Dodoma.
Hallelujah.
Haleluya!
We are here because we love you.
Tuko hapa kwa sababu tunawapenda jamani,
We love you.
tunawapenda.
We have left everything
Tumeacha kila kitu kwa ajili ya kuwa hapa na kuwa pamoja na ninyi kwa sababu ya upendo,
to be here and be with you because of love. And we know that you also love us.
na tunaelewa kwamba na nyinyi pia mnatupenda.
Hallelujah.
Haleluya!
What binds us together
Kinachotukusanya pamoja
is the love of Christ, is the love of the King of the Kings, is the love of the one who laid down his life for us,
ni upendo wa Kristo, ni upendo wa ufalme wa Mungu, ni upendo wa mmoja ambaye alikuja akashuka chini kwa ajili ya kila mmoja, ambaye alikufa kwa ajili yetu
who died for us on the cross of Calvary to make us his children.
ili kutufanya sisi kuwa watoto wake.
So here in what is the name of this place? I do forget.
Buigiri Chamwino. Kwa hiyo hapa Chamwino
Chamwino. I want to tell you this.
nataka kuambia hili kwamba
Jesus Christ loves you.
Yesu anawapenda.
Jesus Christ cares for you.
Yesu alikufa kwa ajili yenu pia.
Jesus Christ, I repeat, loves you.
Yesu, narudia tena, anawapenda.
And I can see that you love him too.
Na ninawaona pia na nyinyi mnampenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
God.
Mko tayari kupokea neno la Mungu?
Are you ready to take Jesus today? Hallelujah.
Haleluya.
Without wasting time,
Bila kupoteza wakati,
let us take our Bible
hebu tuchukue Biblia zetu
and turn to the book of Luke,
na kwenda katika kitabu cha Luka
chapter 5.
sura ile ya 5,
And then we are going to read starting from verse.
na tutakwenda kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu cha Luka sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Will you please read?
Naomba nisome kitabu cha Luka kule.
Because whenever Jesus sees,
Kwa sababu mahali popote Yesu anapoona watu yuko tayari kusamehe, kusamehe.
he wants to forgive. He wants to forgive
Anataka kusamehe watu wote hapa.
if they come to him.
Anasema njooni kwangu.
If they take the offer.
Kama wataenda na watakuwa nafasi kuchukua hiyo nafasi, watamwambia Yesu, niko hapa mimi na dhambi zangu,
If they say, Jesus, hear my sins. Take them.
chukua dhambi zangu Yesu.
I take the offer
Niko tayari kuchukua nafasi hiyo ya wokovu, ya kusamehewa dhambi zangu.
of the forgiveness of my sins. I give you my sins.
Ninakupatia Yesu dhambi zangu, na wewe Yesu unanipatia mimi msamaha.
And you, Jesus, you give me forgiveness. Hallelujah.
Haleluya, mkutano.
Jesus is the man of offer.
Yesu ni mwanaume wa kutoa nafasi.
If one repents from his sin
Kama kuna mtu atatubu juu ya dhambi zake jioni ya leo, na Yesu atabeba
sorry for the wrongs he has done, and feel sorry for the sin,
na akatubu kwa ajili ya dhambi zake alizotenda.
and then today, when you go back to your home, if you accept this offer, sins are forgiven.
Kwa hiyo leo utakaporudi nyumbani kwako, kama utapokea nafasi hii, dhambi zako zitasamehewa, dhambi zako zitasamehewa, dhambi zako zitasamehewa, dhambi zako zitasamehewa.
Sins are forgiven. Sins are sins are Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. This was said by Prophet Isaiah.
Hii pia imesema na nabii Isaya
Jesus Christ has taken our sins
kwamba Yesu amekuja kutuondolea dhambi zote zetu
so that we can enter the kingdom of
ili Kuingia katika ufalme wa Mungu,
Because those who do not repent inherit the kingdom of God.
kwa sababu wote hawataurithi ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Today is the day of our offer.
Leo iko nafasi.
Will you take it?
Uko tayari kuchukua nafasi ya msamaha?
Will you take it?
Uko tayari kuchukua?
Even those who say, I take this offer of the forgiveness of my sins, lift up their hand.
Hebu nione watu ambao wako tayari kusema niko tayari kuchukua nafasi hii ya kusamehewa dhambi. Hebu inua mkono kama uko tayari kuchukua nafasi ya kusamehewa.
Their
Inua mkono wako, wanatakiwa kuinua mikono yao.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And then again,
Na hivyo tena Yesu
Jesus gave this man the second offer.
akampatia mtu huyo upendeleo tena wa mara ya pili,
Gave this man the second offer.
akampatia mtu huyo nafasi ya upendeleo mara ya pili, kwa sababu huyu mtu alikuwa ameparalyze, hawezi kutembea, alikuwa hawezi kutembea,
Because this man was a paralytic. Could not walk. There was no one to help him
alikuwa hakuna mtu wa kumsaidia isipokuwa Yesu pekee.
except Jesus. The man had faith in Jesus.
Na huyo mtu akaenda mbele za Yesu akasema,
In my situation, in my situation,
okay, katika tatizo langu
Jesus can help me.
Yesu anaweza kunisaidia.
He trusted the Lord.
Alimjaribu Bwana.
Even yourself, if you trust the Lord,
Hata wewe leo ukimwamini Bwana,
God is going to solve your problem.
Mungu atakwenda kuyatatua matatizo yako.
And then the second offer that was given to this man,
Na nafasi ambayo mtu huyu alipewa ya pili,
Jesus said to the man, while the Pharisees or teachers of law
Yesu akamwambia yule mtu, Mafarisayo na walimu wa sheria walikuwa kinyume naye.
were against him, when he says to the man, your sins are forgiven, and they asked him, who is this man?
Alipomwambia huyo mtu, dhambi zako zimesamehewa, na wakauliza, huyu ni nani anayeweza kuambia watu?
He says he forgives.
Anaweza kuambia watu wote wamesamehewa dhambi zao?
Who is this man?
Huyu ni nani?
This is blasphemy.
Huyu hii ni kufuru.
It's only God who can forgive.
Ni Mungu pekee anaweza kusamehe dhambi.
Because they did not know that Jesus came to
Walikuwa hawajui ya kwamba Yesu ali ameshuka katika dunia hii ili kuwasamehe watu wenye dhambi.
forgive the sins. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The second offer was given.
Na hii nafasi ya pili ambayo alipewa yule ndugu, Yesu akamwambia kwa huyo Wafarisayo,
And Jesus said to them, so that you may know, you Pharisees, that the Son of Man
ili kwamba waelewe Mafarisayo ya kwamba mwana wa Mungu ameshuka duniani kusamehe dhambi.
on earth to forgive. I said to this man,
Akawaambia mtu yule, simama na utembee tena.
get up and walk. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. He's given the second offer.
Akapewa nafasi ya kuendelea.
Healing.
Uponyaji, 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 uponyaji.
Healing. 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 Have you come up here being troubled by something?
Unaweza kuwa umekuja unateseka na jambo fulani, lakini Yesu yuko hapa leo.
But Jesus is here today. Jesus is here today to heal you, to heal you inside,
Yesu yuko hapa leo kukuponya wewe, kukuponya wewe ndani,
to heal you inside.
kukuponya wewe ndani, kwa
Because there are those whose hearts were wounded by others.
sababu wote ambao wameumizwa na wana vidonda kwenye mioyo yao na wengine hawana amani ndani yao.
They don't have the peace in them. But today,
Lakini leo mkutano,
even if you were disappointed by people,
hata kama umekuwa umeachwa, lakini leo ni siku ya uponyaji.
but it's the day of your healing. Get up, Jesus said to the man, and take up your mat and go.
Simama. Yesu akamwambia simama na chukua kitanda chako na uende.
And the man was healed instantly.
Na huyu mtu akapona wakati huo huo. Mkutano, tushangilie Bwana.
The man was healed instantly.
Huyu mtu alipona wakati ule ule.
There are two offers being offered.
Kuna nafasi mbili ambazo Yesu alizitoa kwa mtu huyu.
The first offer, the forgiveness of your sins.
Ofa ya kwanza, nafasi ya kwanza ni kumsamehe dhambi zake. Hata Yesu alitoa nafasi.
Second offer is the healing.
Na nafasi ya pili ni uponyaji.
If you are sick,
Kama unaumwa, hata ugonjwa wote ulionao, Yesu yuko hapa leo kukuponya wewe, kukuponya wewe, kukuponya wewe.
whatever you have, Jesus is here to heal you, to heal you, to heal you. Do you have faith that Jesus is going to heal?
Je, unaamini ya kwamba Yesu, una imani ya kwamba Yesu anakwenda kuponya leo? Punga mkono kama uko tayari. Haleluya, mkutano.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Is there anyone? I want those who say, Jesus,
Kuna mtu yoyote hapa anaweza kusema Yesu,
I want you to forgive my sins.
Nataka unisamehe dhambi zangu.
They must lift up their hands.
Kama kuna mtu anasema nimesikia neno la Mungu, anaweza kusema Yesu,
Jesus, I want you to forgive my sins.